Basi ninaanza. Kwa ufupi kidogo, sisi ni Caspeter Tayomi DIT. Ni wanafunzi waliookoka, lakini pia ni kikundi cha EEMC. Tumetoka chuo cha Dar es Salaam, Dar es Salaam Institute of Technology. Tumekuja hapa Somanga kufanya vitu kadha wa kadha kwa hawa wananchi wa Somanga, lakini pia hasa kikubwa ambacho kimetuleta hapa katika kituo cha afya cha Somanga ni kuja kushirikiana nao katika kufanya usafi, lakini kuweza kutoa elimu kidogo kwa habari ya watu wa kliniki na kushare vitu kadha wa kadha pamoja na watu wa hapa. So tunashukuru sana tumeweza kufanya hicho ambacho tulikuwa tumenia kukifanya, na kwa kumalizia tu kidogo, tumekuja na vitu ambavyo tumepatana navyo, tutavikabidhi hapa. Nilikuwa ninaomba katibu wetu Hilda aweze kukabidhi. Wakati anakabidhi, basi iweze kupigwa picha.
Kama EEMC tunawashukuru. Kwa hiyo tunataka kupata mawili matatu kutoka kwa wenyeji wetu, tukianza na daktari hapa.
Asante, naitwa Dr. Gerard Mpeumba. Kwanza karibuni sana Somanga kituo cha afya. Sisi tumebarikiwa, tunashukuru pale mlipotoa, Mungu atawalipa. Na tunashukuru bakia kwenye mapokezi, kila la heri, kwa bidii, hakuna miujiza kwenye maisha. Usipohudhuria vipindi hauwezi ukafaulu. Sawa, kila la heri.
Next, next.
Tumekuja katika hospitali hii kwa ajili ya charity, lakini pia kutoa elimu juu ya umuhimu wa kliniki kwa wamama wajawazito na wamama wamejifungua. Tuko na daktari, kwa hiyo tulitamani kujua idara zinazopatikana katika hospitali hii. Karibu.
Asante. Hapa tuna idara kadhaa ambazo tunaanza na OPD kwa maana wagonjwa wa nje na wagonjwa wa kulala. Kwa hiyo wanaanzia pale mapokezi, wanasajiliwa, wanamuona daktari. Lakini pia tuna vyumba vya kupumzika. Bado kituo chetu hakijawa na wodi za kulaza wagonjwa, lakini tuna baadhi ya vyumba ambavyo vya OPD wanakuja kupata dawa, kupata vipimo na kupata dawa. Nadhani hizo ndizo baadhi ya department ambazo zipo hapa.
Asante. Tulijaribu kutoa elimu juu ya uzazi wa mpango pamoja na wajawazito kuattend kliniki, lakini tumesikia wajawazito wengi wakiwa wanatamani kujua au wanatamani kuelewa kuhusu uzazi wa mpango upi ni bora kwao, kwa sababu tujajua kwamba huwa wanatumia au washawahi kuwapata na kuwauliza, au tunahitaji kujua zaidi.
Uzazi wa mpango zipo njia nyingi. Kitu ambacho tunafanya mteja anapokuja tunamshauri, kwa maana tunamwelekeza njia za uzazi wa mpango. Yeye ndo anaamua ni njia gani ambayo yeye itamfaa kulingana na mazingira yake. Inategemea yeye anataka atumie kwa muda gani, kwa mpango gani ambayo anahitaji baada ya hapo apate mtoto. Sawa? Maana yake watakuwa wameelewana na mwenza wake. Sawa? Kwa hiyo njia zipo kama kadhaa, kuna sindano,